La kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kile ambacho tulichomuomba wana Simba ameweza kutupokelea. Naamini kwamba tulikuwa kwenye uwanja mgumu. Nilikuwa naamini tuko katika uwanja ambao una historia kubwa. Ukiangalia historia kwa haraka, zaidi ya mwaka mmoja na nusu Mashujaa hawajawahi kufungwa katika uwanja wao. Lakini Simba tumekuja kupambana, Tabora United tumekuja kupambana ili kuhakikisha point tatu. Lazima tuchukue nafasi hii, tuwapongeze sana wachezaji wa Simba, wamepambana jasho na damu kuhakikisha wanapata point tatu. Lakini zote kwa zote zende kwa wana Tabora. Wana Simba Tabora wameonyesha namna ambavyo wamekuja kuisupport timu yao. Wamejitolea jasho na damu kuhakikisha timu yao inapata point tatu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumechukua point tatu katika uwanja mgumu.
Ilikuwa rahisi?
Haikuwa rahisi kwa sababu Mashujaa nani Tabora ni timu ngumu. Kitaifa ni timu ngumu, lazima ukubali. Timu ambayo ina zaidi ya mwaka mmoja na nusu toka ligi daraja la kwanza mpaka ligi kuu haijawahi kupoteza katika uwanja wao, ndio kwa mara ya kwanza wanapoteza. Ana draw zaidi ya 12 hapa hajapoteza. Kwa hiyo kujionea mtoto wa mjini, tuliingia titi for tate. Tuliingia wazima wazima kuhakikisha kwamba tunakuja Tabora kuchukua point tatu. Hakika vijana wamepambana, tumechukua point tatu. Lakini yote kwa yote niendelee kusema tu, sisi sio milima, tutakutana. Tunaondoka Tabora, tunahamisha nguvu sasa Mwanza dhidi ya dabi ya Kariakoo kati yetu na Azam Football Club.
Kuna haja ya kwanza kuulizana nani amesajili vizuri?
Hakuna haja. Siku zote nilisema mwanzo mzuri kila mmoja anaonekana. Tumeleta Simba dirisha dogo wachezaji wa kucheza mpira, sio wavunja kuni. Jobe watu wamemuona, Fred watu wamemuona. Tayari kwenye ubao wa TFF unasemaje? Ushaanza kusoma. Jobe ana goli moja, Fred ana goli moja. Hawa ni wacheza mpira, hawa sio wavunja kuni. Na ndio maana niliwaambia watu mapema, dhamira na nia tunautaka ubingwa wa NBC. Moja ya kupata ubingwa, kutaka ubingwa kuhakikisha kila mechi mnakwenda kufanyaje? Kucheza kama fainali. Tuna mwalimu mkubwa, tuna wachezaji wakubwa, tuna mashabiki bora katika bara la Afrika, wametoa support. Simba amechukua point tatu katika uwanja mgumu.
Hii inaashiria kwamba hapana shaka kwenye ile kampeni ya kuzipata alama kuanzia magharibi mpaka kanda ya ziwa zinakwenda vizuri.
Naamini kwamba zinakwenda vizuri. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, naamini dua letu ataendelea kulipokea vizuri. Tutakwenda kuchukua point tatu dhidi ya Azam na tutamalizia point tatu dhidi ya Geita.
Geita. Wakati nyie mnaendelea kupambana kuzitafuta alama, mnaendelea kuchakarika huku na kule, Azam yeye ametulia na ngojeni nyie tu.
So Azam tu, hata Kitayosa alitulia. Sio Kitayosa tu, hata wale wa Kigoma Mashujaa walifanyaje? Walitulia. Lakini kutulia kwao kunasababisha kupoteza pointi tatu kwa Simba.
Nakubali.
Kuchakalika kwa Simba kunasababisha kila uwanja anakwenda kuchukua pointi tatu. Naamini asubuhi niliongea na nyinyi. Nilisema rekodi ya Simba mwaka huu pointi nyingi anachukulia kwenye viwanja vya ugenini. Pointi tuliyopoteza zote tulipoteza Dar es Salaam. Hizi ni salamu kwa wale ambao tayari wameshatangulia Mwanza. Sisi tunakuja, tunakwenda Mwanza katika mji wa Amos Makalla.
Shukrani sana.
Asante sana.